Ni makubaliano, mpango shirikishi, lakini kubwa kwa wana Dar es Salaam wote tunajua hali ilivyo sasa. La kwanza, kama nilivyosema, ni vigumu sana kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa safi kama uratibu wa kutupa taka haupo, kama ufanyaji wa biashara holela upo. Kwa hiyo leo utaona kwamba mitaro yote, mifereji yote kumejengwa vibanda juu. Sasa utafanyaje usafi? Maji yamekwama, na mtu mwingine anajenga kibanda na anasiliba na zege kabisa, ameweka kibanda anasiliba na zege. Kwa hiyo maana yake huwezi kufanya usafi, hata pakikwama hamwezi, mpaka mje mwambie naomba utoe kibanda chako tufanye usafi. Lakini ni wazi tunatambua hali ilivyo Kariakoo, Msimbazi na mitaa ya Kongo, ukipita hakuna njia ya wapita kwa miguu, na hasa maeneo mengi ya biashara hakuna mtu anayeweza kupita kwa miguu, njia zote zimezibwa na haki ya watembea kwa miguu sasa haipo, kwamba mtu analazimishwa aingie kwenye barabara kuu, na matokeo yake pale Msimbazi kila siku watu wanagongwa, kwa sababu hawagongwi kwa sababu tu wametaka wenyewe au bahati mbaya, ni kwa sababu hamna njia za watembea kwa miguu, wanalazimishwa watembee kwenye barabara kubwa. Sasa kazi ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pia ni kuhakikisha mkoa wako unakuwa salama. Kwa hiyo tuliliona hili kwamba tunakoelekea wananchi wetu hawatakuwa salama, lakini ni wazi serikali pia imeendelea kukosa mapato mengi ya kikodi kwa sababu wale wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye maduka tayari kuna mtu yuko mbele yake anazuia biashara ya mwenzake. Wengine wamefunga maduka na wengine kwa hasira wakasema sasa kama hivyo ndivyo basi na sisi bora tukwepe kodi, tutawapa wamachinga wafanye biashara, au na yeye hakai kwenye duka lake, anatafuta meza kama machinga, anaweka mtu anauza biashara zake pale. Serikali inakosa mapato, watu wanakwepa kodi, lakini pia wapo watu ambao hawana hata vitambulisho na wanasafiria nyota wa machinga na hawalipi kodi na wanafanya biashara kubwa. Tumelibaini pia hilo. Kwa hiyo tukaona kwamba lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini pia lipo swala la usalama. Leo hii vibanda vilivyopo kila kona usiku sasa ni maficho ya wahalifu na vibaka. Tumewarahisishia kupata malazi, wanalala mahali popote, vibanda vipo na mambo mengine mengi yanafanyika usiku. Kiusalama sio zuri. Lakini lingine ni upikaji wa chakula kila mahali. Mtu anatembea na mtungi wa gesi mahali popote, anaamua anaanza kupika. Hili nalo sio salama, kunaweza kusababisha milipuko mikubwa. Hata soko la Kariakoo lilipoungua hapa Lumumba kuna vibanda viwili vililipuka moto, moto uliwaka, vimeungua kwa sababu haviratibiwi. Wamejenga, wanatafuta kuconnect umeme kwa njia gani sijui, vibanda vimewaka. Kwa hiyo kiusalama jambo hili nalo alikukaa vizuri. Haitoshi, msongamano huu pia unasababisha foleni. Tuchukulie mfano unapokwenda Kimara Mbezi, serikali imechukua hatua za kupanua ile barabara sasa njia 6 sio 8. Hivi kuna utofauti gani na njia moja iliyokuwepo zamani? Kwa sababu kwenye vipenyo vile ambavyo watu waingie ndio kumepangwa biashara. Kwa hiyo unaiona tu foleni unapoenda Mbezi huko. Ile foleni sio kwa sababu tu sio ya kitu gani, ni kufanya biashara kwa Kila mahali, hakuna mahali labda gari ingie itoke hivi tayari kuna watu wanafanya biashara, au kuna wengine pembezoni kabisa, na hiyo pembezoni wanawaforce watu wakae kwenye barabara kuu, tayari ni foleni, foleni, foleni. Haya ni mambo ambayo ndiyo ambayo yanatufikisha leo hapa kukutana, ndio aliyotufanya tukutane na wenzetu viongozi wa machinga kuyajadili.